Mechi na Coastal Union. Duru la kwanza uliona namna ambavyo mchezo ulikuwa na matokeo yaliyopatikana ilikuwa ni sare ya bao 2-2. Mnakwenda Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Arusha. Ushindani unautazamaje kwa Coastal Union dhidi ya Simba Sports?
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, afu kingine nikwambie bro, katika mechi ambazo ziliniuma moja wapo ilikuwa na Coast.
Bana, pole sana.
KMC. Pack of time. Tunaongoza goli hizi 2-0.
mbili Watu wanaona mechi wameimaliza pale. Shughuli ndo
mimi kada yangu mechi waishi mapema.
Mpaka iishi.
Filimbi ya mwisho ya referee. So dakika 90 mimi mpaka filimbi ile pie pie ndio najua hapo nini mpira. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana bro.
Bana, si kama juzi.
Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Juzi haya ndio ashapita juzi. Kwa vile unataka tu tuongelea juzi au tuongelea?
Yaani nimekumbushia si kama vile juzi, yani dakika za jioni mambo yanabadilika.
Umeniletea kiubaya ubwela kidogo. Unaona? Azam sio wabaya sana ndugu zetu, japo ndio hivyo. Mungu akijalia sio kashangaa sisi Azam wale. Kwa vile ndio hivyo umenirudisha huko, ngoja turudi hivi afu tukae sawa. Azam kama Mungu atajalia nafasi ya pili yao ya kwanza sisi. Hayo tuache. Sasa
upigaji hapo Simba
shamba elewe. Kodi hizo nazijua mimi. Azam nafasi ya pili, Simba nafasi ya kwanza. Tunanyanyua kwa hapa. Kama Mungu atatujalia. Bro. Bro.
Sasa huku kwa Coastal inakuwaje? Kama huku tayari ushaiona nafasi ya kwanza Simba, ya pili Azam.
Ah, tuelekee sasa game yetu sasa ya Coastal Union. Mechi kwa kweli kwanza Coastal Union ni wa Tanga na nilitarajia Coastal Union labda twende tukachezee Tanga maana ndio kwao. Kwa nini nilitaka labda tukachezee Tanga? Nimeona juzi mama yuko Tanga.
Bana.
Na nimeona kwa kupitia serikali yetu na mama wamepeleka trilioni 3 na milioni 100. Kwa hiyo nilitaka sana niende Tanga nikaangalia miradi ya nini, maendeleo ya Tanga. Tanga pale yupo jamaa mmoja DC yule wa mkuu wa wilaya pale wa Tanga mjini. Anaitwa Jafari Mgamba Kubecha huyo. Jafari Mgamba Kubecha, nitaka nikaangalia maendeleo ya Tanga mjini yako vipi, na Coastal Union si ndio ya Tanga. Nitaka nikaangalie, nilipata tu taarifa. Yuko vizuri.
Mambo yanakwenda
Yuko vizuri Jafari ya Mgamba Kubecha yuko vizuri katika watu wanaopiga kazi. Unajua mimi napenda sana watu wanaopiga piga kazi. Yuko vizuri Jafari Mgamba Kubecha. Kwa hiyo sasa goma limebadilika, liko Arusha kwa Baba Kigan.
Bana, Paul Makonda.
Paul Makonda.
Mheshimiwa.
Baba Kigan.
Yule kama pigo na mwendo vile.
Mnyama yule hakunaga kificho. Yule ni mnyama. Lia lia. Tunakwenda Arusha, mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa tafu. Wana Arusha wanalielewa. Kakaangu Saleh Madjapa mwenye Arusha yake.
Bana.
Saleh Madjapa mwenye Arusha yake.
Kanda ya kaskazini.
Analijua mzee wa Kibegi, Kibegi kile kilichokwenda juu mlimani, yeye ndo Saleh Madjapa.
alikichukua yeye.
Kwa hiyo tunakwenda target yetu sisi wengine kwenda kuisupport timu yetu. Hata rafiki yetu tulikutana naye Babati siku zile, atakuwepo Martin Sule. Naye yupo kule, kuna Lama Wali naye wazee wa Arusha hao. Tunakutana Arusha sisi nyumbani, na nataka nikupe code moja au nikupe siri moja. Bro. Si uliona ile Tabora ile Simba ilivyokuwa nyomi?
Full house pale.
Bro, She Amri Abedi ya Arusha. Sasa ndio utaona ubaya, yani wingi wa wana Simba.
Dimba linatapika.
Na mimi kama Mungu atanijalia, inakuwa miaka 12 na miezi 9 na Jumapili ya pili nitaingia pale Mama Teresa mtoto Yesu pale kituo cha polisi, afu unakula kulia hapa trafiki, ukiteremka ndio naenda kuja ibada pale, afu ndo tunarudi zetu Dar es Salaam.
Arusha si watu wa ibada kabisa.
Bro,
maana ule mji uliombewa ujue.
Bro, fuvu kabisa la mtu wa kale lilionekana pale.
Olduvai Gorge
Na kila mani mimi naona kama nikifumba nikifumbua naona kama ule Adamu mwenyewe kama alikuwa Adamu kama alikuwa anatembelea ile. Kwa kweli mimi bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mechi yetu kwa nyepesi, mechi itakuwa tafu sana sana sana, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu naona tunakwenda kupata matokeo sahihi pasi na shaka eneo. Na imani Kijiji cha wanasimba matawi mbalimbali tutakwenda.
Wanasimba Wasiwe na wasiwasi.
Pasi na shaka hata mzee wangu wa Simba Tela, mzee Hazim Dewji nafikiri unamuelewa, mzee wa ubaya ubwela nafikiri tutakuwa naye vile vile.
Mzee sasa hivi anatoka sana bana na timu.
Yuko vizuri, yuko vizuri. Hao wengine mimi nachoomba tu waendeleze dua na wanajulikana wenye Simba yao. Hao waliokuwa nje tena Tanzania, si huko Amerika wapi wote. Dua kina Gusto Kabaraka, watu wa George, hao dua dua ndio vitu vingine wao. Hicho ndio kitu cha muhimu sana.
Wazee wa kanzu nyeupe hapo wanatakiwa wajiongeze kabisa.
Amiskondo huyo.
Bana.
Na hivi Ramadhani ndio hii ina taradadi. Ramadhani ni kanzu. Amiskondo ana baya. Kwa hiyo mi target yangu ni kuambia tu wana Simba dua na sala. Kaka yetu asijisahau sana. Kaka yetu wa Homan Said Sefu. Dua ziendeleze.
Tia ubani kidogo.
Ndo maana yake kama ngafeli hapo tena.
Vuta nyuradi kidogo.
Kama ngafeli Mrisho Transport.
Mrisho Transport hapo.
Bro, Simba tu
Sema inabidi tuje tukae na Blaza Mrisho Transporter.
Ana baya huyo, kila weekend tunakula sato. Hatari hapo Dodoma tena kwenye mji wake hapo ndo Juma Katenga. Dua tuna sala ndo zetu. Kwa hiyo mimi nachoambia wana Simba wote, bro, wingi wetu, umoja wetu, mshikamano wetu, matawi mbalimbali, pila pesa, sio terminal, sio kamati ya Lombaya, sio M23 wale wakina Lashifu wote.
Bana,
Ubaya ubwela tupeleke Arusha kwenda kuipambania timu yetu Terminal, bila kusahau tukaipambania timu yetu. Mimi na imani kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tunakwenda kupata alama tatu pasi na shaka ya aina yoyote. Pila tutakwenda kupiga kule, nitalijua baada ya kufika kule kule tunakwenda kupiga pira gani, tunakwenda kupiga pasi za aina gani bro. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto, tunajiamini mno wana Simba. Nachoambia wana Simba, tuongee lugha yoyote ile tunayoitaka, isipokuwa tu tusiharibu taratibu za nchi. Timu yetu iko vizuri, iko fire, iko moto, japo mchezo wa mpira una matukio ya kikatili. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kupata sare. Lakini sare sio rafiki, kufungwa sio rafiki. Kwa hizi mechi 10 tulizokuwa nazo, tumebakisha mechi 10 za ugenini mbili, hii ya Arusha na Coastal Union, Nyingine tunakwenda kucheza na Ken Gold.
Na JKT. Ken Gold hamjaenda?
Hatujaenda na Ken Gold. Kule tulicheza na Prison.
Yeah, Ken Gold, Ken Gold, Ken Gold.
Tukishatoka na Ken Gold, zilizobakia zote Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Dar es Salaam stand up.
Dar es Salaam, Dar es Salaam hizo ndo zilizobakia.
Hapo namsikia Chidi Benz ni wa.
Bro, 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 bro. Hawaamini macho ya Hawatoamini.
Utachomoka. Utachomoka.
Hawatoamini. Kila mtu na mwanawe. Hawatoamini, kila mtu na mwanawe. Bro, tumejipanga.
Hiyo Simba sasa.
Bro, kila mtu na mwanawe.
Maana pale ubaya ubwela ukagoma, ukawa ni ubaya ubaya.
Hii na jamaa zetu. Si nishakwambia bro, unataka tena umize kichwa. Simba tunanyanyua kwapa. Kifika mwezi wa 4 tutaanza kunyoa bwana.
Bana, usafi.
Vitu vile siku vitu vilishakwisha. Itakiwa pale pa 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 ushaangalia, ushapiga la pili ile pale. Mwalimu utaki uliona kile kichwa cha Laza Amsa.
Abdurrazak ile ni.
Kabonyea hivi. Afa akapiga wow. Ni wachezaji wachache sana. Baadhi ya wachezaji wengine na ile imesaidia sana na umri. Umri ndio uliomsaidia. Umri wake ndio rafiki. Kama ndio una style ile ya umri ambao hata atele Pep Messi na kukataa katika mfumo wa kazi ambao nafikiri mwenyewe unaelewa Baba Aziza.
Inakataa. Nakuelewa.
Unauelewa ule mfumo? Pale upinduki namna ukapiga namna hii. Umri wake ndio ulikuwa rafiki. Kwa hiyo hata hizi mbavu zinakuwa kama za dogodogo janja.
Zinanyumbulika.
Za dogodogo janja. Sasa vinginevyo pale ndio umri kama Pep Messi ndio leo inakukataa ile. Kama jamaa nani Manganga.
Mwite Simba Ulaya, pasi mingi mingi kutokea Grant Care bana. Tumekuwa na wakati mzuri sana wa kuzungumza naye hapa. Sijui anatuacha na lipi, ila huwa na vimisemo vyake, wacha apige moja ili tufunge kipindi kabisa.
Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, we kalia kichwa.
Haki ya Mungu walai, hutaamini kitakachotokea. Unaweza ukavunjika shingo na mifupa mingineyo. Asalamu alaikum kutokea hapa Grand Care, mimi sina la ziada, langu jina ni Jafet wa Mipango. Nilikuwa naye Simba Ulaya kwa dakika zote ambazo zimekuwa hapo mjini YouTube. Angalia na uendelee kuenjoy burudani nzuri ambayo tunakusogezea Wisport TV. Asalamu alaikum na nikutakie wakati mwema.